Wacheni, acha, ngoja, acha mchezo bana wewe. Ngoja, msipigane. Msipigane. Tulia. Tulia. Ni nini sasa shida yako? Nini shida yako? Ngoja. Nini shida yako? Simwachane. Nimeingilia wapi? Nimeingilia wapi wewe? Ah. Tuache mchezo.
Kupekua simu ya best yake eti kuona message zangu. Message kwa na chat. Naweza kuwa nimechat mwambia aende kwa mama Ivy, ampelekee kitu fulani, nimempigia simu kwa mteja. Ndafanya nini kama nimemtext? Ni best yake wa karibu, nimemtuma kwa mama Ivy.
Sasa unamaanisha ni unajaribu kumaanisha aje?
Mimi najaribu kumaanisha ni kama wewe unaingilia ndoa yangu, na kama uko na haja na bibi yangu niambie mapema kuliko excuses kusema ati best yangu napata message kwake. Mambo unatumia pesa kuchukua bibi yangu, nafaa usema mapema.
Mimi hajanipea pesa. Na unajua kile kitu yenye iko pale baba hivi imekuwa recorded.
No.
Imekuwa recorded.
Mimi sioni kama iko recorded kama umeniita kwa. Kama ingekuwa recorded ungenipata kwa njia, unieleze kwa hivi na hivi.
Sasa ningekupata aje?
Ungenicall, siko namba yangu, ungenipigia simu.
Mke wako ndiye amenipea namba, mke wako ndiye amenipatia namba, si mimi.
Huwezi niita.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Mimi ndio nimekuita hapa, lakini nimepitia through mke wako, ambapo kuna nimepatana na yeye na rafiki yake leo wakiwa wanatembea kwa barabara na kukatokea makosa fulani. Na hii makosa nikaamua ni share na wewe ndio uweze kujua vile tutarekebisha, kwa sababu at the end of the day wewe ndio mwenye nyumba. Huyu ni mke wako.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Leo nimekuwa nikipekua pekua simu yake na nikapata kuna makosa. Hebu tuambie tu siku ya leo.
Hata kwanza upekue simu yake umeniitia kwa sababu kubwa nini? Na wewe ni nani kwake kwanza?
Huyu ni mke wako.
Aha.
Huyu ni mke wako.
Umekuwa unapekua simu ya nani?
Mimi ni kulienda hivi, mimi nilikuwa natembea kwa barabara nikapekua simu yake na rafiki yake.
Aha.
Kuingia kwa simu ya rafiki yake tukapata kuna makosa ambayo imewakosanisha yeye na rafiki yake.
Aha.
Ndiposa nimeamua nikuita hapa tuweze kuongea.
Vile umepakua simu ya nini, umepata nini hapo? Kuhusu inahusika na nini?
Wewe uko na mahusiano na rafiki yake.
Nini inaonyesha ni kwa mahusiano naye?
Kuna messages.
Umepata wapi nafasi ya kusoma messages kwa simu yake?
Kulikuwa na challenge ya pesa. Nikamwambia wanipe ruhusa ni access simu yake. Bibi yako nikaingia kwa yake nikapata hata haina makosa bibi yako sasa. Lakini sasa kuingia kwa ya rafiki yake, unapata mnaongeanga na rafiki yake. Wewe baba hivi unaweza kuwa uko na mahusiano na rafiki yake.
Sasa kuongea na rafiki yake inakuhusu na nini? Nakuuma na nini wewe? Hiyo ni mambo yangu na yeye, inakuhusu na nini? Na lazima uambie bibi yangu ajue.
Sasa ilikuwa pale, ilikuwa challenge, walikuwa pale wanajionea.
Ah, hiyo si ubeshte. Lazima umfike kwake.
Walikuwa pamoja.
Aha, kwa pamoja sasa ni pesa inafanya usome messages ama bibi yangu afanye messages.
Si nilikuwa nimewaahidi ndawapea pesa. Nilikuwa nimewambia ndawapea pesa.
Aha, sasa wewe pesa umewapea?
Si wamefail nini yangu. Wamefail mtihani ambao walikuwa wafanya.
Okay, vile umesoma messages umechazia nini? Ama ulikuwa unataka kuchukua nini kwake?
Wewe nikuulize mama hivi, wewe ungependa kumwambia nini kwanza? Hebu muulize juu sasa ni kama yeye anakuwa mkali, anaona mimi kama niko na shida. Hebu muulize swali cha mwambie chenye uliona.
Mi nimepata kama ulikuwa una chat na beshte yangu. Mlikuwa mnasema nini na yeye?
Kuchat na best yako si eti umenipata action na yeye. Umenipata nikiwa action na yeye. Messages peke yake. Naweza mtumia message mimi M-Pesa. Hiyo message iko na ubaya gani na wewe? Inakuhusu na nini?
Hiyo message si M-Pesa.
Aha.
Hiyo message mna chat na yeye kwa mahusiano ya kimapenzi.
Sasa hiyo message inakwambia twende tulale na yeye mahali ama twende tukutane mahali ama imekwambia nini? About mbaya kwako.
Anauliza mbona hukukuja, kwa hivyo unaendanga kwake.
Ah, huyo ni best yako na sina mambo mingi na yeye. Mimi naboeka sana best yangu kuniongelesha mambo ya nyumba yangu. Anahusika kama nani?
Mimi nimesoma hizo message. Bro, acha nikwambie kitu moja. Wewe hujai niona na maybe ukiingia YouTube utaona mambo mimi nafanyanga. Wewe hujai niona mimi. Sasa naweza kuwa ninahusika na mahusiano na mke wako.
Ah, bro, mambo haiko hivyo. Huna time ya kuruhusiwa kukaa na bibi yangu kuniita kwa nyumba yake ati to solve mambo ya nyumba yangu. Na huna time ya kupekua simu ya best yake ati kuona message zangu. Message huwa na chat. Naweza kuwa nimechat mwambia aende kwa mama Ivy, ampelekee kitu fulani, nimempigia simu kwa mteja. Ndafanya nini kama nimemtext? Ni best yake wa karibu, nimemtuma kwa mama Ivy.
Sasa unamaanisha ni unajaribu kumaanisha aje?
Mimi najaribu kumaanisha ni kama wewe unaingilia ndoa yangu, Kama uko na haja na bibi yangu niambie mapema kuliko excuses kusema ati beshte yangu napata message kwake. Mambo unatumia pesa kuchukua bibi yangu, nafaa usema mapema.
Mimi hajanipea pesa. Na unajua kila kitu yenye iko pale baba hivi imekuwa recorded.
No.
Imekuwa recorded.
Mimi sioni kama iko recorded kama umeniita kwa. Kama ingekuwa recorded ungenipata kwa njia, unieleze kwa hivi na hivi.
Sasa ningekupata aje?
Ungenicall, siko namba yangu, ungenipigia simu. Sikuniita kwako.
Mke wako ndiye amenipea namba, mke wako ndiye amenipatia namba, si mimi.
Huwezi niita kwako na kupata umejifungia kwa nyumba, umeweka ni mlango umefunga, kuwa tunaongea na bibi yangu, haifai.
Mimi sijafunga. Baba hivi acha kudanganya. Tumefunga mlango kweli?
Hapana, mlango iko open.
Sasa
Mimi unaona kwa hii nyumba tuko venye tuko hivyo wawili. Unasikia kuna mtu anaendelea na shughuli zake huko.
nasikia kuna mtu anafua hapo.
Sasa inaweza kuwa tumejifungia aje?
Sawa, hii si tumeweka kati. Singekuwa kitu open ungekuwa mnaongea sauti ya juu. Mbona mnaongea sauti ya chini? Nifike ndio mwanze ku raise voice.
Sasa niulize, ule ni mke wangu wako huko. Unafikiri nini tunaweza kuwa tukifanya?
Maybe anajua mnaongea stories zingine lakini si kuhusu mambo yangu ya familia.
So wewe unaona una makosa.
Mimi sioni kama kuna makosa hapo. Kupata message na hujapata mtu in action, hiyo ni wrong Marcus, na hufai kufanya siku nyingine. Hufai kuniita vitu zingine kama hizo.
Sasa so nimefanya vibaya kusoma hiyo message.
Yeah, umefanya mbaya sana. Hufai kuniita siku nyingine kusoma messages.
So unataka kuendelea na rafiki yake, bibi yako asijue.
Mimi sina haja kuongea na rafiki yake, rafiki yake namcall juu bibi yangu mama hivi ako mteja. Nimtume maybe kwake.
Ile message inaelezea pale, unajua baba hivi unadanganya kwa sababu ile message inaelezea vizuri wewe na rafiki yake uko na mahusiano. Wewe sasa unasema ati ulicall bibi yako ako mteja.
Yeah. Nilikuwa mama hivi ako mteja. Hiyo message nimetuma haimaanishi niko na yeye ama nitukutane mahali.
Mpaka anakuambia muoane. Unasema
Hakuna kitu ya kuoana hapo.
So hii kuoana.
Sasa mimi ninaishi kwako ama naishi kwake? Wewe umewahi kuja kwake ukanipata niko na yeye?
ama tuite huyo Faith akuje.
Hata ukimuita hakuna message hapo yenye unafikiria ati
To confirm message.
So wewe nikuulize, chenye unaongea hivi sasa unaweza ongea Fei akiwa hapa.
nimeenda kwake. Yeah, niko sure naweza ongea.
So unaona ulikuwa unafanya kitu yenye unafanya kwa lali.
Mimi naona kwangu iko right, lakini kwako unachukulia negative. Kuwa unaeleza bibi yangu mambo ya kwangu.
Hakuna mahali mimi nimechukulia negative kwa sababu okay, mimi ninasimama na ukweli. Nasimama na ukweli, lakini wewe ni kama unaona chenye nimefanya ni kitu kibaya. Bro, hii sio ile miaka yenye
Maka si hivyo. Ukitaka mimi naona ukitaka tukosane tukosane tu, lakini usienihusu mambo ya familia yangu na yako.
no.
Usiwahi ingilia mambo ya ndoa yangu. Kama naongea na Fei beshte yake sawa, mimi sina shida na Fei. Naweza mtuma tu kwa mama hivi kama my friends.
So wewe
Lakini ukikaa ukijua bibi yangu ni mama hivi, si Fei unafikiria.
na sasa mama hivi wewe nikuulize mama hivi wewe.
Si ndio wewe hapa?
Wewe maneno unaona ikiwa sawa sawa venye nakuambia juu ni kama hutaki kuongea by which unasikia vizuri anasema chenye yeye anafanya iko sawa.
Hapana, yuko sawa juu sasa ilifika aje ndio akaanza kusema story ya kuoana na anasema ati alikuwa anamtuma.
What?
Ulikuwa unamtuma aje?
Na inafika hiyo mama hivi uhusishe beshte yangu kwa vitu zenye nafaa tushare mimi na wewe.
Mimi unaniita aje best yako na tujuani buda?
So inafika aje? Inafika aje uhusu beshte yako wangu?
Nasema kwa nini unataka mama hivi afikirie tunajua na mimi hatujua na wewe. Ukisema hivyo unajaribu kunifix.
Mimi naona unajuana mama hivi.
Bro, unajaribu kunifix ndio tumejua naye leo.
Unajuana mama hivi. Yeah.
Tumejua naye leo.
Hata kujuana leo huenda kwa mnakutana kwa njia mkiongea, mama mkisalimiana.
Mama hivi, tushaipata na wewe?
Hatujawahi.
Si leo ndio mara yako ya kwanza kunijua mimi. Sasa kwa nini baba hivi unasema hivyo?
Juu mimi naona sana kwa upande wake sana, unaona kama mimi nahusika na beshte yake Fei. Kitu yenye haiko. Marcus ukitaka yeye niende tu, lakini si tunafikiria ni uniite kwako uniambie vitu kama hizo.
Wacha kuepa kwa sababu tunataka huyu atudayalia namba ya Fei akuje hapa asikie chenye unasema wewe mwenyewe.
Hata Fei akikuja still atakwambia hana mahusiano na mimi. Mimi nilikuwa namtuma kwa bibi yangu mama hivi.
So wewe na Fei hamna mahusiano.
Mpigie Fei simu kama unataka. Mpigie, sina mahusiano na Fei.
So zile messages zimetoka wapi?
Hizo message nilituma lakini si eti ninamtuma kwa mahusiano yangu na yeye.
Wewe hujashiriki mapenzi na Fei?
Sijashiriki mapenzi na Fei. Nashiriki mapenzi mimi mama hivi.
Bro, unajua kuongea ukweli itakuset free.
Hakuna ukweli nazoongea kupita hapo.
Mama hivi. Huyu ni bwana wako anaongea. Just taki asema anasema mimi nakutongoza. Sasa amesema anasema mimi na yeye ni marafiki. Ndio anifix wewe uone kama hii kitu inafanyika ni kama prank. This is not a prank. Mimi na yeye hatujuani. Hakuna mahali tunajuana. Mimi wewe ndio umefanya nikamuona kwa mara ya kwanza. Bro, kwa nini wakati tulikuwa tunakutumia direction, kwa nini ungekataa kuja tu mara moja?
Mimi sina shida na kukuja haraka. Mama hivi leo naongea na beshte yako Fei, anakuambia nini kuhusu mimi? Mama kuambia niko na uhusiano naye ama mama kuambia kwa namkatia? Kando leo kuona message.
Hajai niambia, lakini hizo message zinasema mbona jana hukuenda.
Mbona leo?
Sasa
Mimi sina shida na mbona leo ukutane na huyu kwa njia umueleze vitu kama hizo kama hujai niuliza mimi mwenyewe binafsi.
Hakunieleza, nilipata kwa messages. Nilipata iko kwa messages ya Fei. Na Fei baada ya hivyo hata amenipiga vibaya sana. Amenipiga baada ya kupata mimi kujua yeye anashiriki mapenzi na mume wa rafiki yake.
Lakini uko na umefanya mistake kuingia simu ya Fei. Umeingia kwa simu ya Fei kama hata kama unataka kunini.
Walikubali challenge, si kuchukua by force. Ule mwanamke hata venye amenipiga si mtu unaweza mnyang'anya kitu uingie direct. Yeye mwenyewe ndiye amekuja akaniambia wamekubali challenge na akanipatia simu. Na bro, acha nikwambie venye unaona hivi, mimi nimepigwa.
No, mi hata ukipiga, mi hata niko ready kukupiga kuliko vile umepigwa.
Sasa
Sababu ukitaka tukosana tupigane mbaya sana kuliko vile umepigwa. Una time ya kuingilia kwa maisha yangu hivyo. Mama hivi ndio hapo.
So wewe chenye unaona iko tu sawa.
Mimi naona kwangu iko sawa sababu mama hivi personally hajanilalamikia, amelalamikia wewe kwanza.
Mama hivi. Huyu anakupenda kweli? Ongea tu kweli. Wewe kulingana na hizi tabia unaona anakupenda kweli?
Huyu hanipendi, nikaa anapenda tu Fei.
Na Fei mwambie alisema aje? Fei alisema anampenda juu ako na
Ako na nyash.
Wewe sema unapenda Fei ile hali naishi na wewe. Nimezaa na watoto, nimezaa na mtoto yote Fei kweli. Hufai kuongea hivyo mbele ya watu. Hiyo ni mambo yangu na yako, yako kwa nyumba. Hufai kuniongelesha mbele ya watu hapa. Yeah.
Mimi nadhani kitu rahisi, hebu nidalie kwa simu hiyo namba ya nani? Nisaidie hiyo namba ya hii simu yako iko wapi?
Na mwaka siku nyingine usiye niita kuniita vitu kama hizo, kusolve vitu kama hizo. Acha mimi mwenyewe ni solve vitu zangu. Usiye niita kusolve vitu kama hizo.
Sasa nitakusolve na mke wako hata hujui kama anarudi kwa nyumba. Nionyeshe namba ya mama ya Fei.
Okay, akitaka atarudi tu, najua atarudi. Atarudi juu kuna watoto, hawezi enda mahali, atarudi tu.
Atarudi.
Ama unafikiria anakaa hapa kwa hawezi kaa hapa, atarudi kwangu tu.
Okay.
Yeah.
So bro, hiyo kiburi unajaza ati atarudi kwako juu unaona ako desperate.
Hayuko desperate sababu nampenda. Atarudi tu. Na anajua message kuona kwa simu beshte yake sema nampenda mbaya sana.
Wewe unapenda huyo? Wewe unapenda huyo? So wacha bro, tusiongee sana. Wacha akuje huyo Fei. Fei ndiye ataconfirm kila kitu.
Mwite akuje tu.
Tunaweza kuwa tunabishana hapa na Fei akuja confirm kila kitu.
Mwite akuje.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.